Naona maendeleo mazuri Zanzibar. Naona Mheshimiwa Rais Hussein anajitahidi kufuatana na maendeleo ya kisasa na yaona Zanzibar. Maana mimi muda mrefu sijafika Zanzibar, nilifika lakini kwa muda mrefu sana. Naona Zanzibar imetanuka na Mheshimiwa Rais naona mipangilio yake mizuri. Naona Zanzibar mmemkubali Mheshimiwa Rais kwa mambo anayofanya, uwekezaji mzuri. Na leo niko hapa katika eneo la nyumba la afya ya mipango ya damu, wananchi kujitolea. Mimi nakubali huu mpango kwa uwanja Yanga katika mipangilio ya uchangiaji wa damu. Kama mlivyosikia, tunakwenda sehemu nyingi, wanatoa damu wanachama wa Yanga Afrika, wanatoa misaada aina mbalimbali kwa watoto yatima. Kwa lilivyo, nimeona faraja kubwa sana, na mimi nimefika, kanileta Mheshimiwa Jecha, nashukuru sana, nashukuru wananchi. Sina wito wote kwa sababu Yanga Afrika ni ya watu wote. Yanga Afrika ilivyoanzia hii Yanga kubwa, kwa sababu Yanga tuseme wananchi imeanzia katika utawala wa Mwalimu Nyerere, watu kwa kitu kimoja kugombania uhuru, wakati Yanga nayo ilikuwemo katika misingi hiyo ya kugombania uhuru wa nchi yetu Tanzania. Maka Mheshimiwa Mzee Karume wakaungana na Mwalimu wakawa wako vizuri mpaka dakika vijana wanachukua utawala wanaenda mwendo ule ule wazee wao, hawajakosea. Ndio maana anasema Hussein yuko katika process nzuri. Leo Zanzibar naiona imebadilika vibaya mno kwa masuala yanayofanya, kazi anayofanya Hussein, naiona Mheshimiwa Rais anafanya vizuri sana kuijenga Zanzibar, kuweka wawekezaji. Kama hivi leo mimi nimefika katika jengo la afya, watu wapo wengi. Nimefika toka asubuhi hapa nikatoka, lakini tukasema tutarudi tena. Kwa nilipo na kushukuruni sana. Nampa pongezi sana Mheshimiwa Rais, nampa pongezi sana. Ajitahidi sana. Huu ndio umoja wa Tanzania bara na kisiwani. Nashukuru sana, asante.